Safi kabisa, watazamaji wetu, hamjambo popote mlipo, karibu tuweze kulijadili hili. Nimejaribu kulinyamazia lakini limeniguza. Kwa mara nyingine, abiria wameweza kuachwa wakiwa wameduaa katika uwanja wa kimataifa wa JKIA upande wa Nairobi, kipindi ambapo serikali imekuwa ikikimbilia kukusanya ushuru kutoka kwa abiria ambao wanaingia hapa nchini, kipindi ambapo serikali imekuwa ikikimbilia kukusanya ushuru kutoka kwa wale wa Kenya ambao wanatoka rubaa za kimataifa wakija hapa nchini, wananyang'anywa iPhone, wananyang'anywa Samsung, wananyang'anywa laptops, as long as kile kitu ambacho hawakuweza kununua hapa nchini wananyang'anywa ili kuweza kukusanya ushuru. Tunashangaa huu ushuru ambao wanakusanya kutoka kwa hawa wa Kenya ambao wanaingia hapa nchini pamoja na wageni tourist, pamoja na ule ushuru ambao wanazidi kuwanyanyasa Wakenya kila siku, unaenda wapi? Kipindi ambapo International Airport inapatwa na blackout kwa mara ya pili. Unaweza ukaniambia sababu? The last round, kipindi ambapo tuliweza kupata blackout upande wa International Airport JKIA for almost a day, tuliweza kuona CS Kipchumba Murkomen ambaye anasimamia maswala na transport, uchukuzi, aliweza kuwafuta watu wa kabila ambao, watu ambao si kabila yake, watu ambao si wa Kalenjin hapa nchini waliweza kufutwa kazi, wale ambao wanasimamia mitambo ya JKIA. Eti ni kwa sababu gani? Generator haikufanya kazi kwa wakati. Sasa wakati huu mnamo siku ya Jumamosi usiku tuliweza kushuhudia a national wide ama countrywide blackout mpaka International Airport JKIA ikaweza kushuhudia what we call a blackout. This time round watafuta nani? And by the way, this is what the situation.
Life in.
Meweza kuona hiyo ndio ilikuwa hali halisi katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. Na hali hii, mtazamaji wangu, inatoka ama inatokea masaa machache tu, hata ikupita 3 hours baada ya Rigathi Gachagua kusomea yule ambaye ni opposition leader wa South Africa Julius Malema, ambaye alikuwa amewaambia kwamba yale mambo ambao wanafanya hapa nchini hayalandani na yale mambo ambayo waliweza kuahidi wa Kenya kipindi cha kampeni. Malema aliweza kuambia kwamba mlidanganya Wakenya mtawachukua heaven, yani mtawapea heaven, kupunguza gharama ya maisha, sijui kurahisisha kila kitu hapa nchini, lakini hamkuweza kufanya hilo. Gachagua in response akaweza kuambia Malema kwamba anawapigia Wakenya kelele kipindi ambapo South Africa wana rationize, wana ration, yani wanapimia wananchi wa South Africa hewa ya kutumia stima huko. Yani unakuta kwamba South Africa stima inapatikana for 7 hours, in the next hours unakuta kwamba imezimwa. Sasa Gachagua akasema hayo eti kwamba South Africa wanapimia watu stima, hata ikupita 3 hours tukapata blackout countrywide. Na to make the matter worse, tuliweza kupata what we call a blackout katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. By the way, hebu sikiliza jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa anamsomea huyu Julius Malema eti kwamba kwao wanapimia watu hewa ya kutumia stima, ili hali hapa nchini haikupita hata 3 hours tukaweza kushuhudia blackout upande wa JKIA.
Kwa hivyo mimi ningetaka niseme mambo yenu si mbaya vile. Wengine wakipiga kelele, nyinyi msipige. Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa, hajui Kenya, ameingia tu asubuhi, ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ng'ambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ng'ambo, hatuwezi ingilia siasa ya huko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi.
Saa 8 mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Si mlimsikia yeye? Na pale kwao nilikuwa hapo December, rationing ya stima ni 7 hours, na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji mambo ya Kenya, oh, rais sijui nini sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani, mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muingie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Mrudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie, kwa sababu hata sisi tukija kwenu mambo yenu hatufanyi nini? Yeah, kwa sababu kama hapo unasema ni mbaya, unakuja kufanya nini?
Umesikia? Huyu ni mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, anamsomea moja kwa moja opposition leader wa South Africa Julius Malema, yule ambaye alikuwa amewaambia kwamba yale mambo ambayo mlikuwa mmeambia Wakenya sio ambayo mnatekeleza sasa hivi. Na umeweza kusikia akizungumzia mambo ya rationing of electricity. Eh? Na hata haikupita 3 hours tukaona blackout upande wa JKIA. This time round watafuta nani kazi? This time round watafuta nani kazi, mtazamaji wangu? Kwa sababu kipindi kile walifuta kazi watu ambao wanatoka kabila tofauti kwa kusema kwamba waliweza kuzembea kazini, wakaweka watu wao. Je, watafuta watu sasa ambao ni wa kabila yao eti kwamba wameweza kuzembea kazini? Kwa sababu kile kipindi cha mwezi wa 8 tulipoweza kushuhudia blackout tena nationwide mpaka upande wa JKIA, Bwana Murkomen aliweza kusema kwamba hilo haliwezi likajirudia. Imefanyika nini? Kipindi cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatukukuwa tunaona mambo kama haya upande wa JKIA. Point me out kama kuna siku ambayo tuliweza kupata blackout upande wa JKIA kipindi cha utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nikosoe kama kuna siku, mtazamaji wangu. Does it mean huu utawala ambao uko mamlakani wa Kenya Kwanza kuna bidhaa ambazo wanapitisha kuja hapa nchini, sasa wanaamua kutupimia hewa ya kutumia stima? Eh? Sikiliza, in a statement KAA, which means Kenya Airport Authority, announced that it had activated generators at the international airport following a series of complaints from Kenyans left stranded at the facility of the second time in 3 months. Yaani unasikia walikuja kuwasha hii stima baada ya kuweza kupotea kwa nguvu za umeme ambazo ziliweza kupotea baada ya dakika 30, 30 minutes ndio wanakuja kuwasha stima. Does it mean kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaingishwa hapa nchini? As far as parts of the country experienced an outage, JKIA was one of the critical infrastructure affected, which raised the eyebrows, especially since Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen had vowed that the international airport will not experience an outage over again. In its statement, the authority revealed that the generators were activated after 20 minutes in a bid to restore normalcy. Katika hizo dakika 20 ambazo waliweza kuchukua ku activate kitu ambacho kinaitwa generator, ni kitu gani ambacho kiliweza kutendeka hapa? Na nimekuelezea kwamba katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hamna siku ambayo tuliweza kushuhudia watu ikole blackout, a nationwide blackout. Ni kitu gani, mtazamaji wangu, ambacho kinaingishwa hapa nchini kupitia kwa utawala wa William Samoei Ruto, kupitia kwa JKIA? Ni kitu gani ambacho kinaingishwa hapa nchini? Sababu kile kipindi cha mwezi wa 8 tunaweza tukasema kwamba waliweza kuzima ile blackout, wapitisha akina Jose Camargo wakuje wafanye nini, wageuze matokeo uchaguzi na mipaka hapa nchini kwenye IEBC portal, alafu wakaanza kutuambia kwamba oh, now they are ready to open the servers. Kipindi hicho tuliweza kusema hivyo kwa sababu for almost 24 hours JKIA palikuweko na blackout, na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, katika uwanja wa ndege Lazima generator ambayo inajiactivate automatically iko kama mashule ya sekondari ndiyo yako na generator ambayo inajiactivate automatically kipindi ambapo stima imeenda. Sasa unataka kuniambia tu kwamba JKIA International Airport ndio itaweza kosa watu ikola automatic generator? Kuna kitu ambacho kinaingishwa nchini Kenya, Wakenya watakikani wajue. Nakumbuka kwamba stima hii iliweza kupotea kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa anarudi kutoka Saudi Arabia. William Ruto alirudi kutoka Saudi Arabia na stima ikapotea. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaingishwa nchini Kenya? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaingishwa nchini Kenya? Tuambiane tu kweli, mtazamaji wangu. This time round watafuta nani? Ama bwana Kipchumba Murkomen ndiye ataenda kujifuta? Ha? Kwa sababu umeweza kuona situation, watu ambao maybe wangegongana hapa na pale. What about wizi uweze kufanyika upande wa JKIA? Wale watu ambao wanataka kusafiri, maybe goons wafike kule wawaibie. Just imagine kuna wageni ambao wanatoka rubaa za kimataifa wanaingia hapa nchini, na habari hizi zimefika katika rubaa za kimataifa kwamba Kenya mahala ambapo wageni wameenda kuna blackout, ndege zinaingia hazijui mahala ambapo zinatua. What about accident ya ndege iweze kufanyika? Tuachane na mambo na JKIA. Tuliweza kupata countrywide blackout saa chache tu baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba South Africa wana rationize what we call electricity. Umaisikia kwamba kuna siku ambayo South Africa nguvu za umeme zimeweza kukosa katika uwanja wa ndege kule? Hamuna hata siku, generator ziko. Kwani kumaanisha JKIA hakuna mafuta ya petroli ambayo yanawekwa generator. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, hapa ni kusemezana. Okay, tuachane na mambo ya JKIA. Kipindi ambapo tunapimiwa hewa ya kutumia stima, ni watu wangapi ambao wameweza kufariki baada ya ile nguvu za umeme kupotea? Kuna watu ambao wameweza kuwekewa pressure, na unaelewa kwamba wale watu ambao wako ICU, ile ICU machine inatumia electricity. Ni watu wangapi ambao wameweza kufariki na hatujaweza kuambiwa? Pili, kuna watu ambao ni hustlers ambao unakuta kwamba wanafanya hatchery, yaani unakuta kwamba mfugaji ama mkulima ameweza kuweka hatchery kule. Hatchery ni kitu kama unakuta kwamba kuna mtu ambaye anaangua vifaranga, anatumia incubator, inaitwa incubator, anatumia incubator kuweza kuangua mayai, anapanga kule ndani mayai yanaanguliwa vifaranga. Na unaelewa kwamba hatchery inatumia kitu kinaitwa stima. What about sasa stima iliweza kupotea almost saa 2 ikakuja kurudi saa 6 usiku. Si hayo mayai, mtazamaji wangu, yameshika baridi. Yale mayai sasa yatakataa kutoa vifaranga, kwa sababu kipindi ambapo mayai yatatoa vifaranga unakuta kwamba, mtazamaji wangu, yale mayai yanahitaji joto. Stima imepotea kutoka saa 2 ya usiku mpaka saa 6 usiku. Ni kitu gani ambacho kitatendeka kwa hayo mayai? This time round watafuta nani? Nimekuelezea kwamba katika utawala wa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta hatukuweza kushuhudia mambo kama haya. Na kitu hichi kinatokea kipindi ambapo Wakenya wanazidi kunyang'anywa vitu zao katika upande wa JKIA in the name of kukusanya ushuru. Huo ushuru basi wenye wanakusanya ulienda wapi? Hawawezi wakanunua mafuta waweze kuwekea generator iweze kujiwasha automatically. Kumaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.